Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kumaliza msimu wa ligi wa 24-25 na kuhakikisha timu yetu ya Fountain Gate Football Club imeendelea kubaki kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sisitiza tukiwa ndani ya brand ya Fountain Gate. Msimu wa mwaka jana tulikuwa chini ya brand ya Singida Fountain Gate. So ni mwaka ambao tumejifunza mengi, ni mwaka ambao tume record a lot of achievement katika mwaka huu. Kwa hiyo pamoja na changamoto kadhaa ambazo tumepitia, lakini tumejifunza sana na tunaamini kwamba mafunzo ambayo tumeyapata katika msimu huu wa ligi yanaenda kutusaidia kufanya vizuri katika msimu unaofuata wa 25-26. I think naweza nikaeleza some of the achievement ambazo tumezipata ndani ya mwaka huu. Wengi wanaweza wakapima msimamo wa ligi na playoff kama kitu kikubwa ambacho tunaweza kikapimwa kama ni mafanikio. Lakini sisi Fountain Gate, kusudi letu la kuwepo kwenye ligi moja ni kutoa nafasi kwa vijana wa Kitanzania kuweza kuonesha talent zao na kuweza kupata masoko nje ya Tanzania. This is a big platform kwa vijana wetu, na kwa kweli tunajivunia sana kwa achievement kubwa ambayo tumeipata katika mwaka huu. Mambo machache ambayo naweza nikazungumza ni kwamba I believe you are aware kwamba timu yetu ya under 20 imefanya vizuri sana katika mwaka huu na kufanikiwa kucheza final na kuwa washindi wa pili wa ligi kuu ya under 20 mwaka huu. Jivunia achievement hiyo ambayo tumeipata. Lakini la pili, ndani ya achievement hiyo tumetoa nafasi kubwa sana kwa vijana ambao wameshiriki kwenye ligi kuu. Tulikuwa na vijana 8 wa under 20 ambao wamekuwa wakati wote wakitumika kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hilo ni jambo ambalo vile vile tunajivunia sana. Nadhani ukiangalia kwenye timu nyingine ni timu chache ambazo zimeweza kutumia vijana wengi wa under 20 kwenye timu ya senior, lakini bado wakaweza kufanya vizuri. Kutoa vijana wawili ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya under 17 ambayo ilicheza kule Morocco, AFCON ya Morocco. This is another achievement ambayo tumeirekodi katika mwaka huu. Lakini vile vile kijana wetu, narudia na nasisitiza kijana wetu Selemani Mwalimu amekuwa Mtanzania wa kwanza katika World Cup ambayo imetengenezwa vizuri. Najua Samatta, nadhani Samatta ulimwengu wamewahi kucheza, I'm not very sure with that, lakini World Cup ambayo imekuja kivingine, FIFA World Cup ambayo imekuja kivingine, Selemani Mwalimu amekuwa kijana wetu. Nasema kijana wetu kwa sababu historically Selemani Mwalimu amekulia Fountain Gate tukiwa championship kwa miaka miwili na baadaye akaenda Zanzibar, akasajiliwa Singida, na baadaye baada ya kuonekana Singida hawezi kupata nafasi ya kucheza, tukamuomba kwa mkopo na akawa kwenye timu yetu, na kwa kucheza ndani ya Fountain Gate akapata opportunity ya kuonekana timu ya Morocco Wydad na kuweza kucheza kwenye World Cup. So this is also another achievement kubwa ambayo tumeweza kuirekodi katika mwaka huu. There have been a number of challenges which we have come across katika mwaka huu, na kubwa zaidi ni kumaliza ligi kwa kupitia playoff. That's a big challenge ambayo tumeiona na sisi tumejifunza. Tumejifunza na tunaenda kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba msimu unaokuja unakuwa msimu bora zaidi. Sasa hivi ndio tunaanza maandalizi ya msimu mpya, na hii ndio ajenda kubwa ambayo leo imetuleta hapa mbele yenu. Emmanuel Chidi Okonkwo is ex-international player. Ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria. Wengi nyie ni vijana wadogo, nafikiri mnaweza msikumbuke, lakini Nigeria ilicheza kwa mafanikio makubwa sana World Cup 1994 wakiwa na kina Emmanuel Amunike na wengine. So katika kile kikosi cha 1994 the World Cup, Chidi Emmanuel Okonkwo alikuwa ndio midfield kwenye ile timu, na sasa hivi ni mmiliki wa klabu inaitwa City FC Abuja, klabu ambayo iko ligi kuu ya Nigeria kwa msimu huu unaofuata. Na Tumekuwa kwenye mazungumzo kwa muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kubadilishana mawazo kwa muda mrefu, lakini sasa tumekubaliana kwenda kwenye ushirikiano mkubwa, ushirikiano ambao tunadhani unaweza ukasaidia vilabu vyetu vyote viwili. City FC ni moja ya vilabu vichache vinavyomilikiwa na private owners. Vilabu vingi nchini Nigeria, you will explain it later, but I believe most of the clubs in Nigeria, they are owned by the government. There are very few clubs ambavyo vinakuwa owned na watu binafsi. Kwa hiyo moja ni hiyo City FC Abuja ambayo Chidi Emmanuel Okonkwo ndio mmiliki wa hiyo club, lakini vile vile ni mwenyekiti wa wamiliki wa vilabu nchini Nigeria, kwenye ligi kuu ya Nigeria. Tutawapa profile yake nyingi. Amefanya kazi kubwa sana Ghana, amefanya kazi kubwa Swaziland, na sasa tunaingia kwenye ushirikiano naye. Katika ushirikiano huu, moja ya kitu tunachoenda kufanya ni kuona jinsi gani tunaweza tukatoa exposure kwa vijana kutoka Tanzania na kutoka Nigeria kuweza kucheza kwenye ligi zetu hizi. Na nataka niwaambie, we are very lucky as a country, tuna bahati, ligi yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Sasa hivi ni ligi namba 4 katika Afrika. Kwa hiyo kuna vijana wengi wa nje ya nchi wanatamani kucheza Tanzania, lakini hiyo inaweza ikasaidia vile vile kusaidia watoto wetu, vijana wetu nao wakaweza kupata challenge ya kutosha kutoka kwa vijana kutoka nje. Na kwa City FC ya Abuja tumekubaliana ku sign up agreement itakayotusaidia kufanya exchange program ya players, itakayofanya viongozi nao kubadilishana coaches na kadhalika na kadhalika, na hivyo kuweza kusaidia mpira wetu kwa kiwango kikubwa. So this is the reason why we're here today. We are signing off our agreement, and from the next week you will start to see changes. Mtaanza kuona sasa mabadiliko makubwa ndani ya Fountain Gate katika usajili na katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata nafasi ya kucheza nje ya Tanzania. Kabla sijamkaribisha niseme kwamba wenzetu hasa Nigeria wako mbali sana kwenye suala la kutoa nafasi kwa wachezaji kucheza nje ya Tanzania, na wamekuwa wakiuza wachezaji sana nje ya Tanzania. Sasa tunataka kupata ule uzoefu walionao na waliokuwa nao kwa muda mrefu, na katika kushirikiana nao naamini vijana wetu wengi watapata nafasi ya kucheza mpira nje ya Tanzania, lakini vile vile nao watakuja, vijana wake watakuja kuongeza chachu kwenye ligi ya Tanzania na kuifanya Fountain Gate iwe more competitive, lakini vile vile kuifanya ligi yetu iweze kuchangamka zaidi na kufanya vijana wetu nao wapate challenge kutoka kwa vijana kutoka nje. At this moment I want to introduce officially Chidi Okonkwo. Emmanuel, welcome.
Thank you, my brother.
Yeah, welcome to the media, and
Good afternoon,
yeah, I'll give you an opportunity to say something.
everybody. Yeah, you're welcome to this August meeting. That is how we call it in Nigeria, because it's a press conference. For me, there is no football without press and journalism, and there's no journalism without football. I know there are so many sports, but I think the biggest sport in the world is football. That is where everybody interest is. Like we all saw World Club Championship yesterday final. You see the crowd. My name is Chidi, otherwise known as Chidi Nwanu. I'm the president of the biggest football club in the capital city of Nigeria, City FC. I'm also the owner. I'm an ex international who has played so many years abroad by God's grace, because it's not by anybody's power. So to cut the long story short, I actually saw Tanzania because for the past 2, 3, 4 years now, if all of you will attest, a lot of Nigerian players are coming from Nigeria to play in Tanzania. Some have been very successful, some has not been. And that's no wonder why Tanzanian league is the fourth in Africa, if I'm correct. And Nigeria is 8th. So you can see the difference. And when I was here the first time, I watched Fountain Gate versus Yanga. And I was very impressed with the organization of the league, not just about the football, but the organization of the league, the passion of the Tanzania people in their league, which we don't have. The issue with our own league is the passion, because passion is very important in the game. Like he rightly said, in Nigeria, about 80-85% of football clubs in Nigeria are owned by state governments. It's just some few that own private owned club, like Remo who won the league, like me, like 1 or 2, 3, 4 that are private owned club. Football is the biggest business in the world. So because it's the biggest business in the world, I decided, okay, there must be a reason why Tanzania Football League is fourth in Africa. Let me see what we can do together, how we can add value to both sides of the clubs. That is when I came the other time to have a meeting with my friend. And after watching I was convinced that we can do something. And that is why we're here. Thank you, everybody.
Thank you very much.